Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na huu ni wasaa sahihi wa mimi na wewe kuzungumza kunako kapo la tetesi. Kuna vitu gani ambavyo vinaendelea hivi sasa bana? Mambo ni mengi sana mjini na muda ni mchache. Cha kukusii zaidi kwa wakati huu, kamatia kinywaji chako pendwa kabisa, piga kimoja then tulia uweze kumsikiliza Rama Handani Finest mjini sina shamba. Bana, leo hii nimekuletea bidhaa takriban kwa Tanzania nina bidhaa moja, mbili, tatu, kama nne hivi kama sio tano ambazo nitakwenda kukujuza hawa wanaenda wapi, huyu anachukuliwa na nani. Lakini pia kwenye engo ya kimataifa pia nina bidhaa sita ambazo nimekuletea mjini, bidhaa ambazo zinauzika halali kabisa, lakini hakikisha una mpunga wa kutosha. Ndugu yangu, Galaxi Media ndio sehemu pekee ambapo unapata tetesi za usajili ambazo zimenyoka kama hivi. Bana, mimi naanzia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Wana Lunyas. Pamoja na kwamba inasadikika mmepokonywa mchezaji wenu Balla Conte, lakini naona nguvu imehamia kwa mchezaji mwingine anaitwa Khadim Diaw. Huyu Khadim Diaw ni mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Ni fullback. Lengo lao kubwa Simba Sports Club walipoanza kumfuatilia ama kuhitaji saini yake, walikuwa wanahitaji kuja kutoa changamoto ama kumpa changamoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye kwa sasa hivi inasemekana mwenyewe Young Africans tayari wameanza kumnyapia nyapia, na kwa asilimia kadhaa zikitajwa zinafikia mpaka 80, inawezekana Zimbwe Junior akitoka Misri anaingia Jangwani kusaini kwenye kale kakochi keupe kale, yeye na engineer. Sasa ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiri kama itakuwa kweli au la, lakini huyu Khadim Diaw ndiye mrithi sahihi wa Zimbwe Junior. Na hata kama Zimbwe Junior hataondoka Mohamed Hussein, bado watakuwa wamepata mbadala sahihi kwa upande wa eneo la namba 3. Kwa maana ya kwamba kama Simba inacheza hata ni mechi ya kimataifa, mechi za ligi, Shabalala katoka, anaingia, unajua anaingia mtu ambaye ana the same power, the same talent, ana kila kitu ambacho ametoka ambaye alikuwa kwenye ameingia katika kipindi cha awali. Kwa hivyo huyu Khadim Diaw ni miongoni mwa mbadala sahihi kabisa ambaye anatokea pale Al Hilal. Changamoto ni kwamba je, Simba Sports Club wataweza kumtoa ama wataweza kumngoa Al Hilal? Pamoja na kwamba Al Hilal hao wana machafuko sana kuna huko nchini kwao, lakini ni moja ya klabu ambayo ina pesa za kutosha, inalipa mishahara vizuri kwa wachezaji wao. Kwa hivyo swali ambalo najiuliza hapa, wataweza kumngoa? Mpaka hivi sasa huyu jamaa bado hawajatangaziwa anauzwa kwa bei gani, lakini Simba wameanza mazungumzo ya awali na wakala wa mchezaji pamoja na mchezaji mwenyewe kuangalia uwezekano. Yes, mchezaji anavutiwa na project ya Simba, anavutiwa na project ya Mwalimu Fadlu, lakini sasa changamoto ni kwamba huyu ni still bado ana mkataba takriban nadhani kama mwaka mmoja na nusu. Kwa hivyo unatakiwa ili uweze kumpata ukazungumze na club, kwa sababu ndio wanaomiliki. Kwa hivyo Simba wameanza, tunasema ni mazungumzo ya awali, then baadaye wakazungumze na club moja kwa moja ili waweze kumpata Khadim Diaw ambaye ndio anakuja kuwa mrithi sahihi wa Zimbwe Junior. Kwa hivyo wana Simba, hata kama Shabalala ataondoka, hata kama Shabalala atasajiliwa na ndugu zenu wa simu wenu kwa upande wa Young Africans, msiwe na hofu kabisa. Jibu ni kwamba Khadim Diaw ni miongoni mwa mchezaji ambaye anakuja kuliziba pengo vizuri kabisa kwa upande wa eneo hilo. Bidhaa ya kwanza ipo sokoni na umeiona bei yake na jinsi ambavyo ipo ya moto, waliogombea wameshaondoka nayo. Lakini bidhaa nyingine nakuletea ni Lassine Kouma. Achana na Valentino Nouma, huyu anaitwa Lassine Kouma, kijana mdogo mwenye miaka 21. Huyu jamaa wana Simba Sports Club walivyoona wameona sasa hapa kwa Balla Conte tumeshaangukia pua, tumeshapigwa za kichwa. Wameamua kuwekeza nguvu zaidi kwa huyu jamaa ambaye anaitwa Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 20. Huyu jamaa ni mtundu kweli kweli, ni kiungo mshambuliaji. Pamoja na kwamba Simba walikuwa wanahitaji kiungo ambaye ana mithili ile ya Kagoma, kama akitoka Kagoma tunajua anaingia Conte the same, tunakuja kupata energy ambayo inafanana. Lakini kwa huyu Lassine Kouma ni mzuri zaidi anapokuwa katika eneo la juu, kwa maana ya kwamba ukimpa zile wings namba 7, namba 11, ni mzuri sana kwenye kucheza inverted winger, kucheza kama wide winger, yuko vizuri zaidi kwa upande wa Lassine Kouma. Lakini sana sana ni kiungo mshambuliaji, accuracy pass superb zaidi, lakini pia ni mzuri kwenye dribbling zake, anajua kuwin zile balls za one against one, aerial balls usipime. Kwa hiyo ni full package kwa upande wa Lassine Kouma. Kama Simba watampata huyu jamaa, narudia tena, kama Simba watampata huyu jamaa, my brother, usije ukaja kulaumu viongozi wao kwamba walisajili wachezaji wabovu.
Huyu jamaa ni mtu haswa Lassine Kouma. Wana Simba, kaeni tayari kupokea jembe ambalo linakuja kuheshimisha klabu yenu. Lakini ukiachilia mbali hivyo, huyu jamaa anasifika sana kwenye long range balls, ni mzuri sana, anapiga kutoka mbali. Na ukipata wachezaji ambao wana sifa kama hizi, by the way, hata ukutana na timu ambayo inakaza sana, unajua kuna nyakati unakutana na timu ambayo iko compact zaidi, naweza nikasema kwamba nikisema ipo compact, inakaba sana, inakabia chini, inazuia. Kwa hivyo kwenye kujichenga ama kwenye kuisha unapata zile pasi za moja kwa moja, unashindwa cha kufanya ufanye nini. Nitaitumia baadaye. Unashindwa kujua ufanye nini ili uweze kuondoka katika hicho. Kwa hivyo huyo atakusaidia kwenye kuikwepa ngome ambayo inakushinda kwenye kupiga zile long range ball, kumpima uwezo wa kipa. Lakini kingine, kama unakumbuka msemaji wenu Ahmed Ally alisema kwamba kuna kuja kushuka wakina Ahmed Ally bwana, ngoja nikuchekesha. Alisema anakuja Cole Palmer, anakuja Caicedo. Sawa, nadhani mnamfahamu hawa mabwana, nadhani mnawafahamu timbuli timbuli ambao wametoka kuliamsha hivi karibuni kutoka mashindano ya FIFA Club World Cup. Sasa Simba Sports Club wapo mbioni, wapo karibuni kupata usajili wa Basiala Amongo pamoja na Onoya Sagana. Hawa jamaa ni marafiki wa karibu zaidi na Maxi Mpia Nzengeli, wanatokea pale Maniema Union nchini Kongo. Kwa hivyo Basiala Omongo pamoja na Onoya Sagana bana, haya majina ya Kikongo ni magumu kweli kweli kuyataja, ukizingatia mimi natokea kule Handeni. Kwa hiyo hivyo hivyo mnielewe, Basiala Amongo pamoja na Onoya Sangana. Hawa bwana Simba Sports Club wako mbioni zaidi kwenye kuipata saini yao, na hawa ndio wale ambao msemaji wenu Ahmed Ally Simba Sports Club alisema huyu Basiala Omongo, yes, Basiala Amongo ni Cole Palmer na huyu Onoya Sangana ndiye Caicedo. Kwa hivyo ukijiuliza yule Caicedo na Cole Palmer ambao Ahmed Ally alikuwa anawazungumzia kwenye moja mahojiano alilofanya ni hawa hapa, Basiala Amongo pamoja na Onoya Sangana. Bana, kapo langu kuhusiana na story ambazo zinatokea ndani kwa maana ya kitaifa, kapo langu mimi leo hii bidhaa ambazo nimekuletea kutoka sokoni kwenye swala la tetesi ni bidhaa hizo hapo. Kama una pesa unaweza ukapita nazo, lakini Simba wako kidete kweli kweli kuondoka na huo mzigo. Sasa mimi naondoka hapo na kuletea taarifa za usajili kwa upande wa engo la ama anga za kimataifa. Nishakata tiketi economy kabisa, VIP, naondoka. Tetesi kwenye swala la football Ulaya. E bana, nakwambia Galatasaray wametoa ofa ya euro milioni 2.6 kwa mlinda mlango Manchester City na raia wa Brazil huyu Ederson mwenye umri wa miaka 31. You just imagine, ukiambiwa mpira ni uwekezaji, mpira siku hizi ni biashara, ndio unakuja kuamini hapa. Euro milioni 2.6 ukija kuziconvert hizi kibongobongo ni pesa za kutosha sana, sijui umenielewa. Kwa hivyo kwa kukadiria hapo ni kama euro milioni 3 hivi ambazo zinahitajika kwa huyu jamaa kuelekea huko Galatasaray. Je, watampata Galatasaray? You never know. Haya, Manchester City na wenyewe wanafikiria kumnunua mlinda mlango Mwingereza James Trafford mwenye umri wa miaka 22 ambaye alirejea klabuni Burnley, lakini iwapo tu moja ya makipa wao wawili wakuu ataondoka mmoja wapo, sijui umenielewa. Kwa hivyo Manchester City baada ya kutaka kumuuza Ederson, wao wanafikiria tena kumchukua mlinda mlango ambaye Mwingereza James Trafford, sijui umenielewa, lakini wataweza kumnunua kijana huyu mwenye umri wa miaka 22 endapo kama watafanikiwa kumuuza Ederson kwa euro milioni 3. Naondoka hapo. Na nyingine kwa upande wa tetesi za majuu, kiungo wakati wa Uholanzi na ambaye anakipiga pale RB Leipzig, Xavi Simons mwenye umri wa miaka 22 anapendelea zaidi kuhamia ligi ya Premier, huku Chelsea na Arsenal wakifuatilia hali yake, kwa maana wanalifuatilia dili kwa karibu, kwa maana Chelsea, Arsenal wako vitani, wanamuinda huyu mwamba ambaye anakipiga pale RB Leipzig, Xavi Simons. Bana, kwa kumalizia kabisa na bidhaa ya mwisho kutoka huko kimataifa, bidhaa ambayo imepanda ndege nikikuletea mezani kwako kupitia Galaxi Media inasema hivi: Barcelona, AC Milan, Al Hilal, Al Nassr wanavutiwa zaidi na mshambuliaji wa Liverpool na Uruguay Darwin Núñez. Nadhani unamjua Darwin Núñez anahitajika zaidi, ambaye ana miaka kama sasa hivi 26, yes, juzi ni zamani, ana miaka 26. Kwa hivyo Darwin Núñez anahitajika na vilabu vikongwe kama unavyo umeona, Barcelona, AC Milan, Al Hilal pamoja na Al Nassr, zote hizo zinamhitaji Darwin Núñez. Bana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Nilikuwa nikikujuza kunako kwenye tetesi za soka majuu kile ambacho kinaendelea, lakini pia nimekujuza kwenye tetesi za ndani na nukuu tu kwa ufupi, ama nakujuza baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika kunako kwenye habari za kitaifa. Kuna huyu anaitwa Khadim Diaw, Simba Sports Club wanamhitaji mchezaji kutoka Al Hilal, ni Mauritania huyu. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Basiala Omongo ambaye anatokea kule ni Mkongo, pamoja na Onoya Sangana, huyu mwenyewe ni Mkongo, wakiwa wanahitajika vikali kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ndio wale ambao kunamsikia kuna Cole Palmer na Caicedo kama ambavyo msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally alizungumza. Lakini pia Lassine Kouma miongoni mwa kiungo mshambuliaji hatari na hodari ambaye anahitajika pia na wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu mwenyewe pia yumo. Lakini kwenye tetesi za soka kwa upande wa nyanda za juu ama kwenye engo ya kupanda ndege, nikakwambia Ederson anahitajika pia na Galatasaray kwa pound euro milioni 2, I mean, milioni 3 kwa mfano ni 0.6 ukikadiria ni euro milioni 3. Lakini pia achana na Ederson, yupo pia mwingine hapa James Trafford ana mwenye umri wa miaka 22 anahitajika pia na Man City. Mwingine ni kiungo wa kati ambaye ni raia wa Uholanzi anakipiga pale RB Leipzig, Xavi Simons, na mwenyewe anahitajika pia na nani? Huyu sio anahitajika, anavutiwa zaidi kucheza katika ligi ya Premier kwa maana Uingereza. Kwa hivyo Chelsea na Arsenal wako mbioni kwenye kuipata saini yake. Lakini pia nikakwambia Darwin Núñez anahitajika zaidi na Barcelona, Al Nassr pamoja na AC Milan wanamuhitaji mchezaji huyu ili kuhitaji huduma yake. Maana mpaka kufikia hapo.